Mbona nasikia kuna harufu za ajabu ajabu mahali hapa? Kuna ugeni wowote umewasili mahali hapa? Au ni hicho kibudu kimeachia ushuzi?
Ndiyo mkuu, kuna ugeni ambao uliwasili mahali hapa. Samani mkuu, nilitegemea utarudi usiku, lakini cha kushangaza umerudi asubuhi. Vipi huko ulikotoka? Ni kwema kweli mkuu?
La hasha, sio kwema. Nilikuwa napambana na maiti usiku kucha, vuta nikuvute, nikawashinda nguvu. Kuja kutahamaki ni saa 12 alfajiri. Sina cha kufanya, ikabidi nitumie nguvu zangu za ziada kuwatoroka. Vipi, zile maiti umekwisha ziandaa?
Ndiyo mkuu, nimeshaziandaa pia na nimezikafini vizuri tu mkuu.
Barabara. Ni kazi nzuri, zitatufaa leo kwa kazi zetu za usiku. Kipi kilichokuleta katika msitu huu? Kipi kilichokuleta katika msitu huu?
Na shida.
Una shida gani? Mbona unajamba jamba? Acha kuogopa. Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume. Shida gani iliyokuleta katika msitu huu?
Shida yangu.
Naijua shida yako. Nimekuona tangu utokako. Wewe unahitaji furaha katika familia yako.
Ndio.
Na unahitaji kumuona mama yako. Nitakusaidia umuone mama yako. Mama yako yuko sehemu sahihi. Lakini na mimi nahitaji unisaidie.
Eh?
Utaweza kunisaidia?
Ndio.
Una moyo?
Ninao.
Una ujasiri?
Ndio.
Una kaba? Sasa kama una ujasiri mbona unatetemeka? Acha kutetemeka kama friji bovu. Unatetemeka tetemeka nini mtoto wa kiume? Jikaze. Acha kutetemeka. Unatetemeka utafikiri simu iliyowekwa vibration. Kama utaweza kunisaidia na mimi nitakusaidia. Mpeleke sehemu husika.
Fuate.
Wapi mnakwenda?
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako mkuu wangu. Huyu ndio yule kijana ambaye niliweza kumpatia masharti. Ameyakamilisha masharti yote na ndio maana nimemleta mkuu. Naomba tumsaidie.
Hivi una akili sawa sawa? Nimekupa kazi ya kusaidia watu na kuwapa masharti. Lakini ukiwa unasaidia watu uwapime na akili zao. Huyu hana akili timamu. Ni chizi. Angalia watu wa kuwatibia. Umempa masharti ya kumbaka dada yake na asionekane na mtu. Ila amembaka dada yake hadharani na mtu ameona. Hiyo ni siri?
Sio siri tena, mmenikosea sana, na wewe unastahili adhabu.
Naomba unisamee mkuu, nitafanya kwa umakini na sitokosea tena.
Siwezi kukusamehe. Leta utosi. Endapo utarudia tena, nitakupa kofi la mwanaukome, ng'ombe wa mayai wewe.
Sasa na mimi nitafanyaje? Naombeni msaada wenu.
Kelele! Domo kaa pochi. Sina cha kukusaidia tena.
Naomba sana mnisaidie. Tambueni na safari sana muhimu ya kwenda South Africa. Nisaidieni naomba. Tambueni mfanya kosa sio kosa, ila mrudia kosa ni kosa. Nisaidieni wakulungwa.
Unaambiwa akili ni nywele. Wewe nywele zako umezinyongolota nyongolota na akili yako imenyongoloteka. Sasa nakupa msaada wa mwisho, ukambake tena dada yako, na hakikisha asikuone mtu yoyote. Ukikosea tena masharti, utakiona cha mtema kuni.
Sawa, nimekuelewa. Na hakikisha nitafanya vile unavyotaka.
Mnaweza mkaenda.
Kama nilivyokuambia, kaka yako ndo alokufanyia hicho kitendo. Hata hivyo, ngoja niondoke, maana unamjua fika kakako ni mkorofi vibaya mno. Kwaheri.
Huyu kijana ndiye niliambiwa na mkuu nimlete mahali hapa.
Sawa, unaweza kuondoka.
Kijana, hapa ni mahali sahihi nilipoambiwa nikulete. Alafu jitahidi kuwa na moyo wa ujasiri na ukakamavu. Usiamini kila kitu utakipata kiurahisi.
Kaka, kwani umenifanyia hivi? Nimekosea nini mimi? Nimekosea nini mimi kaka? Kaka, niambie. Kaka, niambie. Mimi ndugu yako.
Kijana, unajua ni msaada gani ambao unatakiwa utoe kwetu?
Hapana, sifahamu.
Msaada ambao unatakiwa kuutoa, inabidi tukate sehemu zako za siri.
Hapana, ukinikata si nitakufa. Mimi vilivyonileta huku ni vitu viwili. Cha kwanza ni muone mama yangu, cha pili nipate hela. Sasa nitazitumiaje hizo pesa kama nikifa?
Kabla ya kukukata, nitakuonyesha nuru na mboni ya jicho yako utaweza kumuona mama yako.
Hapana, mimi naona bora niondoke. Masharti hayo yamenishinda.
Niambie, niambie ndugu yako. Niambie kaka, niambie hujafanya. Nakuaminia. Niambie kaka, sio wewe. Niambie kaka sio wewe. Niambie, niambie kaka, niambie sio wewe. Mama! Mungu, nimekosea nini mimi? Mimi nini nimekosea Mungu? Mama! Mungu, nimekosea nini mimi? Mimi nimefanya nini kwani kibaya mimi? Kaka yangu mimi, kaka. Mimi kaka sio yeye, sio kaka. Sio kaka, hajafanya kaka yangu mimi.
Hapana, hapa ushafika, kuondoka huwezi, maana wewe mkuu ndo ameshakupointi kukukata sehemu zako za siri. Utake usitake, lazima tukukate sehemu zako za siri, na hapa huwezi kuondoka. Na kama ukitaka kuondoka, nadhani unajua hiyo ni ishara gani.
Unaenda wapi? Nakuuliza wewe, unaenda wapi?
Yaani ni bora nife, yaani ni bora watu wajue kabisa nimekufa, sipo kwenye ulimwengu, lakini kuliko kuipokea hii aibu ya kubakwa mimi na ndugu yangu wa damu, bora nife. Sina thamani. Sasa nafanya nini duniani eh? Kama ndugu yangu wa damu amenikana na ananibaka, nafanya nini duniani?
Sikiza nikwambie dada yangu, tatizo sio kukubaka. Tatizo sio nini? Sio kukubaka. Je, ningekuua?
Uniambie kitu. Toka kwenye njia yangu.
Unajua kwa sababu gani nimekubaka? Yote ni kwa sababu ya maisha yangu mimi na wewe. Nimefanya hivyo sio kupenda kwangu. Na huko nilipoenda nimeambiwa nikubake mara ya pili.
Kuanzia leo mimi sio ndugu yako, sio dada yako, na wewe sio kaka yangu. Na sio kuanzia leo tu, kuanzia siku ambayo ulinibaka, mimi sio ndugu yako. Nakuchukia, yaani nakuchukia mpu, nakuchukia shetani mkubwa wewe.
Tula! Tula!
Sitaki, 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 sitaki.
Tula!
Asante sana kwa kunisaidia. Yaani ni heri tu kakaangu angenikuta nimekufa kuliko kunibaka tena.
Kwani yule ni kakako?
Ndiyo, yule ni kakaangu kabisa.
Unajua siku zote wanakuambia mbwa anayetaka kufa harufu yake huanzia kwenye paji la uso, na kipepeo mbishi ataifuata maiti mpaka kaburini. Sasa ndio kitu ambacho nakiona kwa kakako. Na kwa nini alitaka kukubaka?
Sina uhakika na sababu ambayo niko nayo, ila nahisi tu ni tamaa zake za mwili pamoja na tamaa za mali. Samahani.
Usunu wena. Kijana, mbona unaonesha udhaifu sana? Kutoka kwenye msitu huu ni ngumu sana. Ni bora ukubali wanachokwambia, usijiregeze.
Hii nyumba ni umepanga au ni ya kwako umenunua?
Ah. Umeipenda nini? Kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Kiukweli ni kwamba mmiliki wa hii nyumba namfahamu na ni mtu hatari sana, anaogopeka na kila mtu, na uhatari wake upo kwenye masuala ya kishirikina, na huwa inasemekana humu ndani anahifadhi misukule na maiti. Mara nyingi watu ambao huwa wanainunua hii nyumba au kupanga huwa hawamalizi hata wiki, wanaondoka na pesa zao hazirudishwi. Kwa usalama wako, nilikuwa nakuomba tu uhame, kwa sababu wewe ni mtu mwema sana. Nashukuru kwa msaada wako, nilikuwa naomba tu mimi niende.
Usiondoke, kwa sababu ukiondoka kakaako anaweza akakubaka tena, au ukachukua maamuzi ya kufanyaje, ya kutaka kujiua. Unajua epo ni tunda ingali na maana nyingi sana. Baki na mimi, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakukuta. Nakuomba ubaki na mimi.
Wewe tena, kwa nini unapenda kutufuatilia kwenye anga zetu? Kila tunalotaka kufanya wewe unatukwamisha. Unawashwa eh? Una hamu ya kupigwa? Sasa leo ngoja nikufunze adabu. Si unachezea sharubu za babu? Wacha nikufunze adabu.
Mnaipeleka wapi hiyo maiti? Hebu ishusheni chini.
Vinywele viwili. Nenda na hiyo maiti. Nakuja tuifanyie kazi. Wacha nimfunze adabu huyu. Acha shobo kufuatilia kazi za watu, au nikuue na kuminya mpaka unatoa nya pwa pwa pwa, nikuue.
Naomba uniache niondoke. Naomba uniache niondoke, naumia. Niache niondoke, naumia.